Mlikosania wapi na Kanjo pia? Sawa. Hiyo.
Hatujawahi kosana. Ni yani Kanjo ni kama headmaster ama discipline master kwa shule.
Oh.
So si tunakuanga shule, that is.
So hii hide and seek ni fun, si ati nyi uko na conflict.
Okay, kwetu saizi ni fun tuseme kweli.
Hiyo ya
Juu the more wako wengi, the more kuna do.
the more Kanjo wako wengi.
The more kuna do. Lakini sasa shida ni ukishikwa, my friend. Zinaendanga zote. Eh. Lakini sasa ukijificha uko safe.
Unajua nimekutana na Gideon by the leo amenibeba first nikienda place fulani. Na ameniambia vile wana survive tao ni nduthi lazima ikae kama inaguruma. Mna bridgeaje hiyo hasara kwanza?
So kunaendanga hivi, per day nduthi inafaa kukunywa mafuta kama ya 500 ama 400.
Yes.
So unaweka 600. 200 ni ya kuguruma, 400 ni ya kubeba customers.
200 ni ya just in case Kanjo akam.
So inaguruma 20, yani siku mzima kutoka, so mi huingia kazi like 6. So ikiguruma 6 itazima nikienda lunch.
Yes. Okay.
Then from there narudi tena inaguruma mpaka niende nyumbani.
Haya wazi. Utatuambia more about that na feel free kutufungulia roho juu Boni yako hapa atakutoa. Boni, mazi unajua si wengi hawajuangi wewe hufanya hii bike ingine ya kawaida.
Yes. Mwendesha bodaboda pia mimi for the last 13 years.
Boda ama easy pia? Easy, unajua hizi?
Si motorbike ni motorbike, lakini si bebi abiria, nabeba bibi yangu. Nilikuwa nilimeet dem nikiwa na bike. Ile siku nilibuy bike kitambo sana, 2005.
Yes.
Kukuanga na bodaboda tao. So ulikuwa ukiwa tu na bike wewe ndio umeiva sasa. Niliparking tu bike yangu Steers. Akanifuata. Ni aje?
True story, true story.
Na that explains statistic fulani ya wase wa nduthi ndio wanapeana mimba kabisa.
Anataka ride.
Unakata hiyo story?
Juu mimi nilikataliwa na dem juu ya nduthi.
Hata mimi. Oh.
Oh, na huyu alipata wife juu ya nduthi.
Mi
A coin has two sides.
Okay, two sides.
Eh.
Hauja feel weird Boni akisema uliingizwa box na nduthi?
That is the truth. By then nilimwona juu ya bike. Nilitaka kuongea na yeye juu alikuwa na bike.
Ulitaka kuongea na Boni juu alikuwa na bike.
Eh.
Boni, umesikia hakuna kitu kingine wewe upendewa kwa hii maisha.
Ah, ah. After nibonge na yeye, after ni get hiyo chance, hiyo ingine sasa it just won my heart.
Yes.
Eh.